Najua kati ya swali ambalo kila mtu anajiuliza ni kwamba kwa nini Avatar hawezi kubend fire. Lakini kabla sijaelezea, acha nikuelezee kidogo katika upande wa hii movie. Avatar ambaye tunamuona sasa hivi ambaye anaitwa Avatar Aang, sio Avatar pekee ambaye alishawahi kutokea hapo duniani. Avatar walikuwepo wengi na wengi na wengi, na hata aliyekuwepo sasa hivi pia ana uwezo wa kufa na akaja mwingine ambaye ni tofauti na huyu. Lakini kila Avatar alizaliwa katika upande tofauti. Kwa hiyo kuna Avatar ambaye alikuwepo, yeye alikuwa ni Avatar kutoka Fire Benders, ambaye yeye tayari alikuwa na uwezo wa kubend fire, lakini alikuwa anashindwa kubend vitu vingine. Lakini pia kulikuwa kuna Avatar kutoka upande wa Water Benders, lakini pia kulikuwa kuna Avatar kutoka ndani ya Earth Benders. Sasa kitu ambacho inabidi uelewe ni kwamba the last Airbender, kama movie inavyoitwa, The Last Airbender, ni Avatar the Last Airbender. Katika ufalme wa Airbenders hakuna Avatar yoyote, hakuna Avatar yoyote ambaye alitokea. Umeona? Lakini pia katika upande wa Airbenders hakuna bender yoyote aliyobaki kwa karne ya sasa hivi, kwa sababu benders wote walivamiwa na kuuliwa katika season 1 kutokana na history inavyosema. Sawa? Kwa hiyo kitu inabidi ukielewe ni kwamba cha kwanza, Avatar Aang yeye ndo last Airbenders, yani yeye ndo mtu wa mwisho katika watu wa Airbenders, na ndio maana ukiangalia movie nzima huwezi kumkuta Airbender wowote, haujawaona Airbender wowote mpaka sasa hivi, mpaka season 2 imeisha, hakuna Airbender wowote zaidi ya Avatar peke yake. Lakini ukienda kwenye waters, kuna water bender kibao, kuna Earth benders, lakini pia kuna fire benders kibao. Umeona? Kwa hiyo unachopaswa kuelewa ni kwamba Airbender wa mwisho ni Avatar ambaye ni Avatar Aang, na katika upande wa the last Airbenders, yani yule Airbender wa mwisho ndo Airbender ambaye yeye amebarikiwa kuwa Avatars. Umeelewa? Kwa sasa unachobidi uelewe ni kwamba baada ya kuwa Avatar wa kipindi cha sasa hivi ametokea kwenye Airbender, kwa hiyo basi ili aweze kubendi element zote inabidi apitie mafunzo baadhi baadhi ili aweze kubendi yote. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwa nini Avatar hawezi kubendi fire? Jibu ni kwamba Avatar bado hajafikia kubendi fire kwa sababu hajapata mwalimu wa fire, na kipindi hiki hiki kila Fire Nation, kila Firebender, kila mtu ambaye anatokea upande wa Fire Nation ni adui kwa Avatar. Kwa hiyo basi ili aweze kuweza kujifunza Fire Nation, Firebender, inabidi apitie baadhi ya changamoto, lakini pia lazima apate mwalimu kutoka Fire Nation aje kumfundisha jinsi ya kubendi ile fire, kitu ambacho kwa sasa hivi ni kigumu kwa sababu Avatar yupo kwenye mikwaruzano na Fire Nation. Okay, kwa hiyo kama hivyo